Ya mwili, afya ya kiroho na afya ya nafsi yako ni mambo muhimu sana katika kufanya kazi ya ujaji. Ili uweze kufanya kazi ya ujaji, unahitaji uwe na afya nzuri, afya ya kiroho, afya ya kimwili. Mara nyingi majaji tunafanya kazi kwa muda mrefu tumekaa, wengi wana matatizo ya migongo, na kuna utani, majaji wapya wanapofika mahakamani huwa wanaona majaji wazoefu wanatembea kwa shida shida. Sasa wengine hudhani ule ndio muondoko wa kimahakama. Yale ni matatizo ya mgongo ambayo yanatakiwa ujihadhari mapema.
Hiyo ndo nzuri, ukifuta unaharibu picha. Maana nataka nichukue nani. Ndio maana nakwambia ukachukua, unaona picha na kutoka huko nzuri.
Jambo lingine ambalo ningependa tu kusema, mengi tutaongea tutapokutana. Nyinyi ni majaji wa karne ya 21. Ni karne ambayo ina changamoto nyingi, kwa hiyo unahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Wengine wenu mmeondoka kwenye ofisi kubwa sana, kila kitu mlikuwa na wasaidizi wengi wanaofanyia. Wengine kazi zenu zilikuwa ni kusema nimekubali au nimekataa, lakini kazi, jaji anafanya kazi mwenyewe na anafanya kazi saa 24. Jaji hubeba majalada yake anakwenda nayo nyumbani, na si hana weekend, hana sherehe mbalimbali, kazi yake ni majalada yake. Kwa hiyo ni vizuri kwa huu muda mchache ambao mtapata kwenda kukabidhi ofisi, muanze kubadilisha maisha. Vile vile jaji sana sana anategemea malipo kutoka jamhuri tu. Ndio wengine wanafanya biashara, lakini jaji kwa mfano, kama unafanya biashara halali ya bodaboda zimekamatwa na Afande Sirro, unampigia simu akusaidie usiende mahakamani, hapo utakuwa umevuka mstari. Kwa hiyo kuna biashara nyingi ni halali, lakini majaji tunatakiwa tujiepushe kabisa, kwa sababu haitarajiwi jaji atavunja sheria au ataenda upande wa kushoto wa sheria. Jambo lingine ni elimu endelevu. Mara nyingi zamani tulikuwa tukiambiwa kwamba jaji anajua kila kitu. Hizo zama zimepita. Hii ni karne ya 21, jaji anajifunza. Baada ya kuapishwa, mtaingia chini ya himaya ya chuo cha mahakama ambacho kitawapa induction course ya mwezi mmoja ili muweze kutayarishwa kufanya kazi za ujaji, ili muweze kukimbia badala ya kutambaa siku ya kwanza unapofika mahakamani. Maana unapofika mahakamani siku ya kwanza, mwananchi wa kawaida akakuona wewe ni jaji, hawezi kuona sura ya jaji mpya. Kwa hiyo atategemea kazi utakayofanya itakuwa ni jaji ambaye anamudu kazi yake. Vile vile majaji wa mahakama ya rufani vile vile mtapata induction course ambayo ya wiki moja. Majaji 6 wa leo vile vile na wale wawili walioapishwa mwaka jana mtawekwa chini ya majaji wastaafu, watawapa tamaduni za mahakama ya rufani. Nitawapa mfano tu. Unapofika mahakamani, jaji wa rufani, unapewa kesi na wenzako uisome rasimu ile, urudishe majibu. Unatakiwa urudishe majibu, sio unapewa nakala ya kutoa mawazo yako unakaa nayo wiki moja au wiki mbili. Huo sio utamaduni wa haraka. Mahakama ya rufani kesi huwa hazilali. Tunapoenda mikoani kesi na hukumu zinatolewa zinabaki kule kule. Kwa hiyo huo ni utamaduni ambao kama ulikuwepo bado huko Mahakama Kuu, inabidi tuuache huko huko Mahakama Kuu. Mheshimiwa Rais, jambo lingine ambalo nitaendelea kukuomba kwamba bado upo umuhimu wa nyongeza za majaji, na ikiwezekana siku moja ifikie kwamba Tanzania tuna majaji 100 hadi 150, na nitakupa sababu kadhaa kwa nini bado tunahitaji majaji. Ukiangalia kwa muda wa miaka hii ya karibuni, wananchi wengi zaidi wanafahamu haki zao, wanakuja mahakamani, kwa hiyo mashauri yanazidi kuongezeka. Jambo lingine ni kwamba kwa muda wa miaka 55 baada ya uhuru, bado tuna mikoa ambayo haina mahakama kuu: mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani, mkoa wa Singida, Simiyu, Geita, Songwe, Katavi, Njombe, Songwe, Lindi, Mara na Kigoma. Hawa wote ni Watanzania, bado wanahitaji huduma ya mahakama kuu. Kwa bahati nzuri, mwezi wa 6 tutaweza kufungua mahakama kuu mbili, Musoma na Kigoma, na kila kituo kitahitaji angalau majaji wawili. Kwa hiyo ongezeko kutokana na maeneo ambayo yatajengwa Mahakama Kuu bado yatahitaji majaji zaidi. Mheshimiwa Rais, vile vile mahitaji ya majaji yataongezeka pindi mpango wa mahakama wa kujenga sasa Mahakama Kuu angalau katika mikoa ya Morogoro, Manyara, Singida, Geita na Njombe na Simiyu kabla ya mwisho wa mwaka 2020. Tunataka mikoa hiyo vile vile lazima iwe na Mahakama Kuu. Hapa tutahitaji support ya serikali kwenye budget na masuala mengine ambayo yatatusaidia katika kufanya kazi za kupeleka haki katika maeneo haya. Vile vile, Mheshimiwa Rais, kuna shughuli za ujenzi mwingi sana unaendelea hapa Tanzania ambayo ujenzi ukikamilika utaongeza mahitaji ya majaji kwa sababu mashauri yataongezeka. Kwa mfano, Mahakama Kuu, mahakama za mwanzo 12 ziko tayari kwa kuzinduliwa, na hizi zitakuwa ni sehemu ya kuanzisha mashauri ambayo yatafika hadi Mahakama Kuu. Mahakama Kuu Kinyerezi, Ilala iko tayari, Waso Loliondo iko tayari, Mahakama ya Mwanzo Karatu iko tayari, Arusha Chini Moshi iko tayari, Totoe Songwe iko tayari, Mlowo Mbozi iko tayari, Mvomero tayari, Iguguno Singida iko tayari, Kagoma Korogwe iko tayari, Itinje Meatu iko tayari, Bereko Singida iko tayari na Robanda Serengeti iko tayari. Vile vile kuna miradi zaidi ya 36 ambayo iko kwenye hatua mbalimbali za ujenzi na itakamilika kabla ya tarehe 30 Juni mwaka huu, na hizi zote zitaibua mahitaji ya Mahakama Kuu. Vile vile, Mheshimiwa Rais, kuna mpango wa kuanzisha mahakama 28 za wilaya hasa katika wilaya za Tanzania ambazo bado hazina mahakama ya wilaya. Kwa hiyo hii vile vile itaongeza mahitaji ya majaji siku za hivi karibuni. Ningependa Mheshimiwa Rais, baada ya kuelezea kuhusu mahitaji ambayo tutaendelea kushauriana na kukufata licha ya mzigo mzito wa bajeti ambao najua unaukabili, napenda vile vile kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadau wote wa sekta ya sheria. Ili kuwapata majaji hasa wa Mahakama Kuu ni mlolongo ambao ni mrefu sana, na sekta zote muhimu za sheria zimehusika, na wao ndio wameona kwamba nyinyi mnafaa na majina yenu yakaingizwa katika mtiririko hadi leo kuweza kuapishwa. Kwa hiyo ningependa kuwashukuru sana wale wote ambao waliitikia wito wetu na kuweza kuleta majina vile vile na kutoa CV na mapendekezo kuhusu majina ambayo mengine yamesomwa hapa. Ningependa vile vile kuwashukuru wajumbe wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, wametambulishwa mbele yako Mheshimiwa Rais. Kuna wakili mwandamizi Georgina Mulebia, yeye ni mjumbe, Profesa Angelo Mapunda, Profesa Adelardus Kilangi, mwanasheria mkuu wa serikali, vile vile ni mjumbe wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, Dr. Feleshi, jaji kiongozi, vile vile ni mjumbe, Mheshimiwa Jaji Stella Mugasha, jaji wa rufaa, vile vile ni mjumbe. Hao wote walifanya kazi yao kwa uadilifu mkubwa ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata majaji ambao Rais amewaamini, vile vile kupitia Rais wananchi wa Tanzania wanaweza kuwaamini. Pengine Mheshimiwa Rais, nimalizie tu kwamba mara nyingi tunapopata majaji, Mwalimu Nyerere wakati wa katiba hii ya Jamhuri inazungumzwa, aliwahi kutuambia kwamba mara nyingi unapokuwa na viongozi, katiba inapotoa nafasi kwa viongozi, kitu cha kwanza kinachotakiwa kufanyika ni kuwaamini viongozi kwamba wamepitia kwenye tanuri nzuri na tumeweza kuwapatia Watanzania majaji wazuri, kwa sababu tarehe 15 Februari, hii ilikuwa ni mwaka 1962, ilikuwa ni miezi miwili tu baada ya uhuru wa Tanganyika. Bunge la Tanganyika lilikuwa liliagiza serikali ya uhuru wakati huo Itayarishe rasimu ya marekebisho ya katiba ya uhuru wa Tanganyika ya mwaka 1961 yatakayowezesha nchi ya Tanganyika kuwa jamhuri. Sasa mazungumzo yaliyohusu nafasi ya ujaji nadhani bado yana umuhimu kwa tafsiri ya kazi zenu hivi leo. Sasa maneno yaliyosemwa na Mwalimu Nyerere wakati huo akiwa ni mbunge wa kawaida kabisa, alielezea umuhimu kwamba wakati mwingine Mwalimu alisema lazima wananchi wawe na imani kuwa viongozi kama majaji watakuwa ni majaji wa haki. Kwa hiyo wananchi wanakukopesha kwanza kwamba wewe ni jaji wa haki, kwamba kwa hiyo akasema anapowasikiliza wabunge anaingiwa na wasiwasi kuwa watu wanazidisha kutokuwa na imani bila kuwa na sababu za msingi. Tuwachukulie kwamba tuna majaji wazuri katika mahakama zetu, alisema Mwalimu, lazima tuwe na imani hiyo, maana bila kuanza kuwa na kuwaamini viongozi waliopatikana kwa mujibu wa katiba hakutakuwa na haja ya kuwa na hiyo katiba. Kwa hiyo tunaamini kwamba majaji wameteuliwa na Mheshimiwa Rais, Rais ameaminiwa na wananchi, kwa hiyo zao la mtiririko huo ni watu wazuri. Mheshimiwa Rais, naomba Watanzania waamini majaji wapya wana dhamira njema katika nafsi zao na watafanya kazi kwa mujibu wa viapo vyao. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa majaji wapya. Naamini mkitenda haki kwa kuzingatia katiba, sheria na utamaduni wa kimahakama, bila shaka Mwenyezi Mungu atawajaza hekima na busara katika kazi zenu. Mungu awabariki. Ningependa kuwasilisha Mheshimiwa Rais.